Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
You know, yani I just don't know. Sijui hata nikwambie nini.
Usizidishe.
Lakini wewe ni brother wangu. Sasa nikiona mambo kama haya yanatokea hivi, yanaweza kuhatarisha mahusiano yetu, I mean undugu wetu tulionao. Sasa obviously lazima mimi mwenyewe binafsi nitajisikia vibaya.
You look wow.
Kama wewe. Mambo. Sijakuchelewesha eh?
Umekuja katika muda muafaka. Kumbuka mimi ni binadamu eh? Siwezi nikakaa mimi tu, yani sina mtu hata rafiki hata nani wa kuongea naye. Nikigombana na wewe naenda kumkimbia nani anisaidie kunipa hata ushauri. Nikipata matatizo mengine wewe uko mbali na ulivyo siku hizi, mara unapokea simu mara upokee. Sasa mimi nimepata huyo rafiki yangu. Kwanza mstaarabu, hana makuu, hana mambo mengi. Alafu hapa yuko vizuri. Kwa hiyo yani wewe hata usijali. Yani hana shida. Alafu ni mdada tu, yani binti binti tu kama mimi. Haina shida. Twende ukamuone, ukamsalimie.
Twende. Ngoja tuone.
Nani tena? Tuone nani katupigia, maana sisi yetu wote.
Subiri kwanza basi. Halo. Nani wali? Nakucheki muda sio mrefu. Nakuja. Wewe nisubiri, usiondoke hapo. Nisubiri.
Yaani umejiongelesha huyo wali lakini utakuta ni mdada, ete tuone. Maana za kwenu una save Sudi sijui nani kumbe Sauda.
Bwana, kwani kuna shida gani? Wewe sikiliza kwanza. Wewe mbona kwenye simu yako umesave Bakari Mpeji?
Kwa unaondoka hauendi kumuona.
Kudanganya bwana, sikiliza hapa nyumbani, sawa?
Nini?
Anytime tutakuja kumuona. Wewe acha sasa hivi twende kwa sababu jamaa ananisubiri mimi.
Basi wewe nenda, mimi siwezi kumwacha huyu mdada peke yake.
Please, let's go.
No, sasa unataka kuwa mbinafsi ujue.
Sio binafsi, siko nyumbani na mimi kuna mtu ananiita, nimekwambia na unaona anaongea na simu.
Sasa utajua, basi naomba tu nikutoe hapa afu nirudi, sawa? Sawa baby, baby.
Wala sio sawa bwana, niache niende.
Kwa hiyo umemaliza?
Mimi nishakasirika.
Ah. Wow, darling. How you doing? You great? Uko poa? Wow. No. Kwa unataka kuniambia kazi yangu yote nilikuwa umeifanya?
Yaani hapa nimechoka, unipe tu hela ya soda.
Oh my God, sure. Yaani lazima nikupongeze kwa kweli kwa kazi ulivyoifanya hivi. Ah. Lisa. Lisa, mbona unazidi kuniteka hivyo?
Kwa nini?
Mbona unazidi kunifanya nikuweke ndani ya moyo Lisa? Why?
Kwa nini?
Yaani unazidi kunifanya nione kwamba hakuna mwanamke mwingine duniani zaidi yako.
Yes, kwa sababu kila nachokutuma unakifanya vizuri. Sasa hivi unajua hata utendaji wangu wa kazi umebadilika kabisa. Yaani uko tofauti. Nasifika kazini, nafanya kazi kwa wakati, lakini hii yote ni kwa sababu yako Lisa. Kiukweli nakushukuru sana Lisa. Sana, na sijui kitu gani nikulipe Lisa. Lakini nahitaji, hebu ngoja kwanza, weka laptop pembeni. Si ushamaliza kazi?
No, acha bwana.
No, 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 no. Come on, no, please Lisa.
No.
Nisikilize basi. Unajua nataka kuambia nini? Nataka nikupe zawadi. So please.
Naziba hapa. After short.
Oh, give me this. I want to put this here and I want to hold your hands. And you know what?
Sasha. Vipi?
Safi mambo.
Poa. Usikae hivyo kwanza. Vipi Sasha, mbona unielewi?
Sikuelewi nini Desmond? Kuna kosa tena nimefanya?
Mara ngapi nimekwambia usije hapa Sasha? Eh? Hivi unachotaka ni nini? Kwani kule nyumbani kuna tatizo gani? Eh? Si nimekupangia kule na nakuja, unapotaka kuniona nakuja, unaniona, chakula unacho, pesa nakupa, gari ipo, nini tatizo?
Ah, Desmond mara nyingine anafanya hivi kwa mapenzi. Sio kama vitu vyote nifanyie. Unanifanyia kile napenda mimi je nitembee kwa mpenzi wangu.
Sasha, naelewa kama unanipenda, naelewa kwamba lazima uje kwa mpenzi wako.
Hii ni ya mama? Hii ni ya mama?
Kwa hicho ndio ukija, yani wewe una kazi ya kuuliza.
Hebu step change motion. Hii ni ya mama nauliza.
Sasa ni change motion vipi? Na kuelekeza kwamba wewe ndio ukija kila siku, wewe ni tatizo itakuwa hili.
Desmond, hii crop top ni ya mama?
Sio ya mama.
Ya nani?
Sasa ndio niulize vizuri.
Maana hii nguo mimi siwezi kuvaa.
Kwa nguo zote ziko humu ndani za kwako.
Kuna msichana mwingine anakuja zaidi ya mama. Si mama ndo anaishi naye hapa. Mama anavaa crop top.
Sasha, nilisahau tu kukwambia.
Kwamba
mama alivyokuja, alikuja na dada yangu. Lakini dada yangu hakukaa hapa, mama ndio alikuwa yuko hapa. Sasa nini kinakuchekesha?
Hivi nyinyi wanaume, uoga mna matatizo gani? Kwa hiyo una mwenyewe mtoto mdogo kwanza kunipangisha pangisha mimi hapa. Unanipanga au sio?
Sasha, naomba nisikilize.
Wewe kwa hiyo ngoja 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 Desmond, usinipandishe kichwa changu. Sawa?
Lisa, kiukweli katika maisha sijawahi kuwa na mwanamke ambaye ananisikiliza na kutekeleza kila kitu ninachokitaka kama wewe. Nakupongeza sana.
Asante.
And sina cha kukulipa of course, siwezi kukupa pesa zikaridhisha zikakutosha, lakini nataka nifanye kitu kimoja kwako. Nataka nikakuendeleze kimasomo, nikupeleke nje ukasome.
Kitu gani?
How do you think?
Unasema?
Yes. Kwa sababu unajua sisi tunapata sana scholarship kupitia kazi yetu, lakini nataka nitumie hiyo nafasi nikupeleke wewe nje. I mean Ulaya. You ready? You happy?
I'm happy lakini
Really? Lakini what? Come on.
nitakumisi.
Ah, no, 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 no. Forget about missing. Yeah, I'm just prepare your life. Missing, of course. Hata mimi nitakumiss, lakini naandaa maisha yako Lisa. Come on. I'm so happy. Yaani sijui nikwambie nini. Lakini utakapoendelea wewe, ndo na mimi mafanikio yangu kwenye maisha. It's okay.
It's okay.
Come on. Oh, Lisa, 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 I'm happy. Okay, so what is next?
Tukaoge. Maana mimi nimechoka tayari.
No, I feel I want to celebrate.
No.
Tukaoge bwana.
Kwa nini tusiende tukaenda sehemu tuka have fun and
Wachafu hivi, kila mtu atatupisha sisi.
No, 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 mke na mume hawanaga uchafu.
Tuna majasho.
Oh, so kwa hiyo wewe jasho langu mimi naliona uchafu, si ndio?
Unajua najipepea, yani hata hisia hainitoshi hapa.
Okay, come on, let's go.
No. Mimi kwangu sawa, ndio maana hata nimekuhug.
Oh, no, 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 okay, nimekuelewa. We can even celebrate hata bafuni. Yes, of course. Yeah.
Kwa hiyo nisingeikuta hii mimi hapa. Wala usingeniambia kama kuna sister, wala sijui brother, sijui kitu gani, kitu gani, yani sielewi. Mpaka imefika hapa mimi nimeiona, na nisingeiona hapa usingeniambia kama kuna sister anaishi ndani.
Sasha, si nimekuelekeza, nimekuambia dada yangu amekuja, lakini yeye hakai hapa, anakaa hoteli. Amekuja kunisalimia. Ameondoka.
Unaona unavyojichanganya sasa? Unaona unavyojichanganya?
Sasa nachojichanganya hapo kiko wapi?
Kwamba hapa kuna mama, kuna sister. Sasa hivi tena sister hakai hapa, anaishi hotelini. Desmond, nikueleweje?
Sister amekuja kunisalimia na ameondoka na mama. Then she has to change kama amebadilisha.
Hivi wewe, unajua ulipolala mimi nishamkia siku nyingi sana.
Sasa wewe matusi, kwa hiyo unamaanisha nini?
Hivi unajua Desmond, nikwambia kitu kimoja? Yaani ambapo umelalia wewe mimi nishamkia siku nyingi sana, tena tangu juzi. Sijui unanielewa?
Unanitukana.
Sikutukani, sio hii tu, glasi mbili ziko hapa. Nitegemee nini kwamba unaniambia na sister alikuwa hapa?
Sasa dada yangu kwani hawezi kunywa kinywaji?
Desmond. Hapa glasi ziko hapa na hapa, wewe na dada yako.
Sasha, hivi kweli unatoka kule unakuja hapa kwa sababu unakuja kulalamika hivi?
Serious.
Kwani kwa nini kuna kitu gani una suspect hapa? Unakuja bila kupiga simu. Ukija una blame na kujaribu ku explain hiyo nguo ni ya dada.
Kwa Desmond, unataka kuniambia dada yako ni kiasi gani hajaachia humu ndani mpaka anaweza kavua nguo sebuleni akaiacha hapa?
Kwani si hapa ni kwa kakake?
Ndio Ulaya mnavyoishi hivyo?
What is wrong yeye kuweka nguo yake hapa?
Sio ni shida, lakini wewe kakake atavuaje nguo akaiacha sebuleni?
Nisikilize. Nilishakwambia usije hapa bila kunipigia simu. Nilishakwambia kaa kule. Nilishakwambia hivi, mimi hakuna mwanamke mwingine ninaye. Kama unahisi labda hiyo nguo ni ya mwanamke mwingine, labda mwanamke wangu alikuja kulala, hakuna mwanamke mwingine anakuja kulala humu ndani zaidi yako wewe, na mama yangu yuko hapa nyumbani. Na hiyo nguo ni ya dada yangu. Anyway, mimi nilikuwa natoka. Maybe twende tukakae hata sehemu tukae tuongee, kwa sababu naona umekuja na tempa na nini, nguo sijui. Please.
Twende sehemu tukaongee ili mama asitukute hapa, si ndio? Safi.
Twende. Una nini Sasha? Tatizo lako nini? Mbona uniamini?
Twende na kusubiri nje.
Unasikia? Katika utafiti niliofanya inaonekana kabisa mzigo umepotelea mikononi mwa Brenda. Watu wangu wamefanya uchunguzi wa kina. Kwa hiyo nimejiridhisha kabisa umepotelea mikononi mwa Brenda. Lazima tumhoji Brenda tujue.
Hiyo bado ni juu yako. Kwa sababu Brenda ni mtu wako ambaye wewe ulikuwa unamwamini na ulinisisitiza unamfahamu vizuri. So ukiwa uko juu ya Brenda sio juu yangu.
Sasa ndio maana nikataka kuongea na wewe kwa sababu hiyo. Wewe si umeniita kwa sababu hiyo?
Kaa hapa.
Kaa hapa.
Shikamoo.
Hebu muulize.
Brenda, ni kitu kimoja tu nataka kujua kutoka kwako. Mzigo kwa?
Madam, sijui nianzie wapi.
Pumua kwanza.
Yaani madam, sijui nisemeje. Mzigo siku ile nilipewa. Lakini nimekuja ku misplace, sijui hata nime misplace vipi. Kwa sababu begi ambayo nimepewa na begi nilionalo ni tofauti kabisa. Sasa nimejaribu kuangalia, nachunguza wapi nime misplace mzigo, sijui.
Una michezo mizuri na una mambo yako magumu tu. Inaweza kawa sio magumu yakawa matamu. Brenda, hii biashara hujanifundisha wewe na wala hujaniingiza wewe. Nitakufanya kitu ambacho hautakaa usahau kwenye maisha yako yote. Sio kukuua. Lakini kila utakuwa ukijitazama kwenye kioo unasema ni mimi yule. Waliokupeleka jela walikukosea.
Mimi nitakufundisha. Nauliza tena, mzigo uko wapi?
Sikiliza na binti. Umesikia swali?
Nisikilize.
Tunataka majibu.
Mzee wangu.
Kilichokuleta?
Lucy, bado tu lipo moyoni mpaka sasa hivi. I'm sorry. Yaishe. Lucy, unajua sina rafiki mwingine TZ tofauti na wewe. Unaelewa hilo na nilikosea. Please. You're my friend. I'm sorry again, I'm sorry. Naomba yaishe.
Unaniahidi nini labda?
Haitaweza kutokea tena.
Na hiyo ulisema hata tulivyokuwa Amerika ulisema.
Lakini sijafanya chochote kibaya, ni kwamba tu amekuja kunipick airport na hakuna kitu kingine chochote.
Kumbe mpaka dakika hiyo unaona mimi nimekuonea, si ndio?
Lucy, hata kama ingekuwa ni mimi, kwa sababu ya kitu ambacho kilitokea nyuma, lazima pia ningekuwa nina doubt. Sijui unanielewa? Lakini mambo kama hayo hayawezi kutokea tena. I promise. I'm sorry, Aisha, please.
Piga magoti.
What?
Hey, kama unahitaji msamaha you have to do it. Kama hauhitaji unaweza kwenda.
Seriously, Lucy, serious?
Hey, kama kweli kneel down.
Lucy, sijafanya kosa. Napigaje magoti? Nimefanya kosa gani? Kumwambia je nipick airport? Ndio nimefanya kosa?
Haya, nimekusamehe.
Just thank you. So mbona usmile?
Kingine nini?
Lucy, msamaha gani umenipa afu unaendelea kuniongelesha hivyo? Kweli jamani. Basi smile, basi nijue.
Kingine nini kimekuleta hapa?
I have a lot of problems. Basi smile nijue kwamba umenisamehe.
Ah, sawa.
Alright. Sicheki kwamba ninafurahi sana. Look at me basi. Mbona unaangalia huko while we are talking? Na matatizo. Like seriously, yani na matatizo, sina amani na sielewi hata nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Desmond. Lucy, unajua tangu nimerudi simuelewi Des, eh? Yaani nimerudi kwanza anaonekana kama hayuko happy mimi kurudi nyumbani. Alafu kuna kitu kingine tena, siku moja nimekaa nyumbani nikakuta gauni la mwanamke chumbani kwetu. Nikamuuliza, eti ananiambia Mungu wako. Ananiambia kwamba ni hiyo nyumba kwa sababu alikuta kila kitu ndani, so inawezekana hiyo nguo pia ikawepo, labda watu wenyewe waliacha. Can you imagine that? Naumia nilivyokuta, niliumia. Alafu alivyokuwa ananielezea yani yuko yani kawaida, yani like hakuna kitu kilichotokea. Unajua mimi simuelewi Desmond, serious. Yani anaonekana kama hajafurahia mimi kurudi. Yani sielewi Lucy, yani sielewi. Alafu nikifikiria wazazi wangu wanamjua tayari, ndugu zangu, yani I don't really understand.
Basi Suzi, tulia nikwambie kitu.
Yaani mimi mwenyewe hata sina jibu.
Usiniambie upumbavu huo. Ha?
Mzee wangu sina uhakika kwa sababu siku ile kweli nilipata begi na mzigo, lakini nimerudi ndani kwangu sioni hilo begi, nimekuta begi tofauti.
Kuna jini lilichukua? Kama alikuwa anatembea nao akafika nyumbani auoni, it means uliyeyuka.
Madam, haki ya Mungu.
Mambo ya bana madam hapa hatutaki sisi, umesikia?
Mzee wangu
Usituambie mambo ya madam wakati umepoteza mzigo wa thamani. Tunataka huo mzigo.
sina option. Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
Usiniambie mambo ya option hapa, tunataka huo mzigo.
Na labda nimwambie kitu kimoja. Tutampeleka tu akae bondi basi. Tumeshaongea.
Hamna.
Brenda, nitakufanya kitu tafadhali, naomba uinuke. Nishakwambia mimi hizo drama sizitaki. Hizo drama kwangu sizihitaji.
Mimi na drama kuliko wewe. Yaani mimi ni steering kabisa, naweza kukutolea machozi hapo ukashangaa. Nikakufanyia hizo drama unazonifanyia, mimi ni kiboko kabisa yani. Nitakufanyia vitu. Brenda, chagua mawili. Mzigo ndani ya masaa 24. Huo umefika hapa. Aidha kitakachokutokea uwe tayari.
Please. Madam uko chini.
Hivi huyu msichana ana mashida gani? Si utoke uondoke. Hizo drama zote unamwekea nani?
Wewe.
Toka bwana, ondoka.
Madam, tunataka mzigo.
Mzee wangu mwenyewe situation unaijua.
Morgan, yeye huyu msichana aondoke bwana, mimi sitaki kumuona.
Nataka mzigo, lete mzigo. Haya, toka, toka, toka. Toka hapa.
Takuja kukafyatua fyatua kaka toto. Morgan, wewe ndio tatizo. Ulisema huyu binti unamjua. Usije kama mnachezea dili mimi hapa. Hizo drama gani ananipigia magoti mimi Mungu?
Wewe si ndio ulimsifia wewe?
Nilimsifia, wewe ndio uliletea. Nani alimleta kwangu?
Wewe si ndio ulimsifia?
Kumsifia sio shida.
Na aliyomapprove nani? Sio wewe.
Akitenda kazi vizuri kila mtu anasifiwa. Lakini wewe ulisema kwamba ni mwaminifu na najua hii biashara muda mrefu, na hukuniambia.
Sasa unalaumu nini?
Nilikuuliza Morgan, huyu binti amewekwa ndani kwa kosa gani? Huyu msichana kuna mchezo anaucheza. Hanijui mimi. Morgan, unijui.
Inawezekana mnacheza naye wewe mchezo.
Hunijui. Mimi nacheza naye mchezo.
Inawezekana.
Sasa nimempa masaa 24. Ndio utajua anacheza naye mchezo au usicheze naye.
Sasa mimi nakwambia nijua na mzigo.
Naomba uende Morgan. Nakwambia hivi, huyu msichana hanijui. Hajui hata kitovu changu kimezikwa wapi, lakini atakijua. Huo mzigo ataenda kuuchimbua kwenye makaburi ya baba zake, mama zake, ataenda kuuleta hapa.
Ni juu yako kwa sababu mzigo utakiwa uje kwako.
Ni juu yako wewe pia.
Kwanza wewe you are beautiful. Unajua? Kama wewe ni mzuri sana.
I know.
Wala usijali. Yaani mapenzi sio kitu cha mchezo. Mapenzi yanahitaji uvumilivu. Unatakiwa kumjua mpenzi wako. Umeona? Anapenda nini, hapendi nini, tabia zake. Lakini kitendo cha kukuta nguo ndani unaweza ukamhukumu, lakini sio kweli. Sababu hiyo nyumba, si umesema kwamba alikuta sijui alikodi.
Alikuwa yani amekuta kila kitu ndani.
Ya, inaweza ikawa ni kweli.
Lucy, kwa nini hayuko hapa mimi nimerudi Tanzania?
Subiri nikwambie. Inawezekana wewe hujabadilika. Eh?
Sijabadilika kivipi?
Unatakiwa umsome mwenzio, sio tu unaenda hivi tu, yani mlivyokuwa mnaishi au mwaka au miezi mingapi iliyopita, vitu vinaingia katikati.
Lucy. Lucy serious? Hapana.
Kweli mimi nakwambia Suzi.
Namjua Des.
Kingine nikwambie, unatakiwa kwanza yani utulize nafsi na moyo na akili yako, uanze kufuatilia kitu kimoja baada ya kingine. Umesikia? Ufuatilie simu, yani akirudi unaangalia kwenye mifuko yake anaweza akaacha kitu nini, yani uanze kumfuatilia hivyo, lakini unatakiwa mvumilivu. Alafu mambo mengine yataendelea.
So, unahisi ananipenda kweli? Takuwa na mwanamke mwingine kweli? Mimi unajua na wasiwasi.
Suzi, yani mimi ninaamini yani atakuwa anakupenda yani sana, sababu kwenye mahusiano mpenzi, unatakiwa una uvumilivu. Unatakiwa umjue mpenzi wako anapenda nini, anataka nini. Pia yani ujue tu mienendo yake. Una muda mrefu haupo naye, kumbuka.
Yeah, ndio maana nasema amebadilika, amechange Lucy.
Sasa unatakiwa usimhukumu tu, unatakiwa uangalie kwanza. Anza kufuatilia simu zake. Umeona? Anza kufuatilia anavyorudi, unaangalia kwenye mifuko, kuna vitu anaweza akawa anaacha mle. Utajua tu. Lakini umesema kwamba kuna nguo umekuta ndani.
Eh.
Siamini kama ni kweli.
Alafu ngoja nikwambie kinachonisikitisha, yani hiyo nguo, perfume yake. Yaani inaonekana zile perfume za bei rahisi. Alafu yani perfume inavyonukia hata sio siku nyingi.
Wanaume wewe uangalie tu hivi kama walivyo. Wewe unapendeza, unajipodoa, alafu anaweza akatoka na mdada wa kawaida ule.
Kwa hapo unamaanisha nini?
Sikuumizi nafsi, ila naanza kukuandaa kisaikolojia, maana ya mambo yapo. Kwenye mahusiano usione hivi. Haya majumba yamefunika siri nyingi. Watu wanatoka nje wanacheka, wanafanyia, lakini wakirudi tu mlangoni wanapofika, Kila mmoja anavaa sura yake ya kazi. Huku anaenda huku.
Au kuna kitu unajua, mbona unanitisha?
Amna kitu chochote. Wewe simamia msimamo wako, mpende, vumilia, kila kitu kitenda sawa. Alafu sasa hivi najua kupika.
Hmm? Unajua kupika? Wewe umeweza lini kujua kupika?
Ah, mimi sio mwenzio sasa hivi. Ndio maana baby wangu yuko.
Aha. Oh no. Kwa hiyo unaniambia kwa sababu unampikia?
Twende nikakuonesha kila kitu ninacho sasa hivi.
Sitaki, nenda kanipikie nione.
Si ndo twende?
Ah, kanenda kanipikie niletee nione.
Basi ngoja nikuletee dakika chache.
Hapo.
Are you ready?
I'm ready, yeah.
Okay.
Mbona hata simu hiyo nimekuuliza mara mbili hapo? Nakupeleka.
Nakwambia tu yani. Mimi nina wivu, yani nina wivu kama wote. Yaani nakwambia tu.
Uniamini kama ni dada?